Asili wakilishi wa nchi kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. Wa kwanza kutoka kwenye kikosi cha Lunyasi ni Yusufu Kagoma
Mbele yako ni Yusuf Ali Kagoma akiwa na wasili hapa airport kwa ajili ya kufanya maandalizi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa kimataifa mkondo wa pili dhidi ya Al Masry ya nchini Misri, ambao tayari mnyama Simba Sports ameshawasili hapa kwa ajili ya kuweka mambo super.
akiwa
Yes, ni Awesu naye pia anatoka hapo kama unavyomtizama kwa mbali. Chuma hiki hapa kiondo kinawasili hapa kwa ajili ya kuweka mambo sawa, na hii yote ni maandalizi na kwa ajili ya kufanya kila kitu kiende sawa kuelekea mchezo wa marudiano kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya robo finali mkondo wa pili. Huyu hapo Awesu Ali Awesu. Yes, huyu ni Ladack Juma Chasambi naye akiwa anatoka hapa kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Huyu ni Ladack Chasambi ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wameungana na kikosi ya kupata nafasi ya kucheza ama nafasi ya kuanza kabisa katika mchezo uliotangulia, lakini tuna imani pengine lolote linaweza likatokea hapa, lakini kama unavyotizama sura zao hazina nuru, pengine inatokana na matokeo ambayo waliyapata katika mchezo uliopita.
mchezo mwingine
Na huyu ndio taratibu anaondoka maeneo.
Dewji pale
Huo unaangalia nayo nani hapo. Ile ilikuwa na yule mzee Azim Dewji.
Bwana mtazamaji wa Sports Mtaa, Azim Dewji pamoja na huu msafara amekuwa sehemu yake ambayo tunamuona kwa mbali miongoni mwa
Azim Dewji huyu hapa tayari naye amewasili. Kumbuka anapokuwa Azim Dewji watu wanaamini anashinda, lakini kwa safari hii imekuwa tofauti kabisa na matarajio, na huyu hapa anashuka kinyonge tofauti na jinsi ambavyo ilitarajiwa, kwa maana uwepo wake pengine ungeleta jambo lolote nzuri.
Simara
Mtazamaji, unaweza kuona sasa msafara ama mstari ama mshororo mrefu wa wachezaji pamoja na sehemu ya kamati ile ya ufundi, mbinu na mambo yote. Unaweza kumwona Leonel Ateba huyapo, Okejepha, lakini pia unaweza kumwona coach mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids, mtaalamu huyu ndo huyo naye anawasili maeneo hapa akiwa na Charles Ahoua.
nchini Misri baada ya kupoteza